Karibu Mr. Kata Kuku Farms, tunajifunza mengi kuhusu masuala ya kuku. Okay? Kwa nini uogope kufuga kwa kuanza na vifaranga? Kwa nini uwe na hofu na wasiwasi, kwani hawa wanaweza huwa wanawezaje? Basi leo tunakupa siri zote wanazotumia hawa wanaoweza ili na wewe usiwe na hofu tena. Na tunatumaini baada ya hii somo uchukue maamuzi ya kwanza kabisa, utakuja kutoa ushuhuda mbele ya safari hii. Baada ya kuandaa sehemu ya kulelea vifaranga bruda na kuweka mahitaji yote ya msingi ambayo ni bruda yenyewe, vyanzo vya joto, vyombo vya chakula na maji, taa kwa ajili ya mwanga, maranda na magazeti, chakula cha vifaranga yani starter. Hatua inayofuata ni kununua vifaranga na kuvilea kwa ajili ya kuanza rasmi zoezi la kuwalea hao vifaranga. Kabla ya kununua vifaranga, hakikisha unapata taarifa za sehemu sahihi ya kupata vifaranga bora. Hapo unaweza nunua kwenye kampuni au wafugaji wakubwa wa kuku. Endapo utanunua vifaranga ambavyo havina bora, utakuja kupata changamoto wakati wa kulea na pia hautakuja kupata matokeo bora mbele ya safari yako. Sasa je, ni hatua gani unatakiwa kuzifata baada ya kupokea vifaranga vyako kwa mara ya kwanza? Twende pamoja hatua kwa hatua mpaka mwisho wa safari yako. Namba 1, hakikisha unaweka vyombo vya joto masaa 2 kabla ya kuwapokea vifaranga vyako. Na kama vifaranga vyako ni wengi na utawalea katika vyumba vikubwa, basi weka vyombo vya joto kwa masaa 24 kwa sababu vyumba huwa kinachelewa kushika joto. Namba 2, baada ya kupokea vifaranga vyako hakikisha unawakagua kabla ya kuwaweka kwenye bruda yako. Hakikisha vina ubora, vyenye nguvu, visivyo na vilema na magonjwa yoyote. Namba 3, hakikisha vifaranga vyako vimepewa chanjo ya kuzuia ugonjwa wa mahepe, Marek's disease. Chanjo hii hutolewa na vituo vya uanguaji wa vifaranga hacha. Ndiyo maana tunashauri ununue vifaranga vyako katika sehemu zinazoaminika, kwa sababu wengine huwa hawatoi hiyo chanjo na kudanganya wateja wao kuwa wamewapa hiyo chanjo. Namba 4, andaa maji ya uvuguvugu kisha changanya na glucose kwa uwiano wa lita 10 za maji na glucose kijiko kimoja cha chakula au viwili, ila kama hauna glucose basi tumia sukari kijiko kimoja cha chakula kwa lita 5 za maji, na utawapa vifaranga vyako kwa muda wa masaa 2. Ndani ya huo muda usiwape chakula chochote. Okay, usiwape chakula chochote. Namba 5, baada ya masaa 2 kupita, mwaga hayo maji, safisha vyombo vyako, kisha weka maji mengine ambayo yatakuwa na mchanganyiko wa vitamin, amini toto au Niox check pamoja na antibiotic Timafarm kwa uwiano wa lita 10 kwa kijiko cha chakula kwa vyote vitamini kijiko kimoja na antibiotic kijiko kimoja, kisha wape na chakula chao aina ya chicken starter. Utawapa maji yenye mchanganyiko wa vitamin na antibiotic kwa siku 5 mfululizo. Kisha siku ya 6 wape maji ya kawaida ili kuandaa vifaranga na chanjo ya pili utakayowapa siku ifuatayo. Siku ya 7 hakikisha unatangulia kuwapa chakula bila maji ili uwatengenezee kiu vifaranga vyako. Baada ya hapo utawapa chanjo ya Newcastle kwa muda wa masaa 2 kwenye maji yao. Hakikisha unaangalia muda ili yatakapotimia masaa 2 toa maji yaliyobaki kayamwage kwenye shimo au choo, kisha osha vyombo vyako vizuri na weka maji ya kawaida bila kitu chochote.
Kuanzia siku ya 8, 9, 10, 11 na hadi 12 wape vifaranga vyako maji yenye vitamini tu. Kisha siku ya 13 wape maji ya kawaida ili kuandaa vifaranga vyako na chanjo inayofuata. Siku ya 14 utawapa vifaranga vyako chanjo ya gumboro. Taratibu ni ule ule, wape ndani ya masaa 2, kisha maji yatakayobaki kayamwage kwenye shimo au choo, alafu safisha vyombo vyako vizuri na weka maji ya kawaida. Siku ya 15, 16, 17, 18 hadi 19 utaendelea kuwapa maji yenye vitamini tu. Kisha siku ya 20 wape maji ya kawaida kuandaa vifaranga vyako na chanjo itakayofuata. Siku ya 21 utawapa vifaranga vyako chanjo ya Newcastle kwa utaratibu ule ule tulioelekeza mwanzo, kisha utawapa maji ya kawaida baada ya hiyo chanjo. Baada ya hapo siku ya 22, 23, 24, 25 hadi 26 utawapa maji yenye vitamini tu. Kisha siku ya 27 utawapa maji ya kawaida kuandaa vifaranga vyako na chanjo inayofuata. Siku ya 28 utawapa chanjo ya gumboro kwa utaratibu ule ule tulioelekeza mwanzo, kisha utasafisha vyombo vyako na kuweka maji ya kawaida. Baada ya hapo utaendelea kuwapa maji yenye vitamini kuanzia siku ya 29, 30, 31, 32 hadi 33. Kisha siku ya 64 utawapa maji ya kawaida kuandaa vifaranga vyako na chanjo itakayofuata. Siku ya 35 utachanja chanjo ya ndui kwa kuwachoma sindano kwenye mbawa zao. Hapo utakuwa tayari ushamaliza chanjo zote muhimu kwa vifaranga vyako. Wakitimiza miezi 2 utawapa dozi ya minyoo. Kama utawafuga kuku wako kwa muda mrefu, basi kitakachofuata ni kuwapa chanjo ya Newcastle kila baada ya miezi 3. Pia utawapa chanjo ya ndui kila baada ya miezi 6 na mwisho kabisa utawapa dozi ya minyoo kila baada ya miezi 3. Tunatumai mpaka kufikia hapo ushajua taratibu za chanjo zote na pia umejifunza dawa za kuwapa vifaranga vyako kwa ajili ya kuwakinga na maradhi. Shukrani kwa kuwa pamoja nasi. Somo litaendelea. Karibu sana Mr. Kata Kuku Farms, ndiyo chaguo lako la maisha. Asante.